Mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake zadumu milele. Mshukuruni Mwenyezi Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake zadumu milele. Leo ikiwa siku ya kumshukuru Mungu, tumekuja kwa wewe ambao umekuja, Mungu akubariki kwa kusikia mwito huu na kuingia katika nyumba hii. Tufanye katika hali tukijua kwamba ni Mungu ametupa nafasi hii. Shukuruni Bwana yu mwema. Tumshukuru Mungu maana fadhili zake ni za milele. Biblia inasema katika Mathayo chapter number 8 number 1 to 4, Yesu alipokuwa ameingia pale katika kuhubiri Injili ama kufanya kazi ambayo Mungu amemuita, ndio tunasema kwamba tunapomshukuru Mungu, Thanksgiving, tunakuja ulipata ikuwe na nguvu. Ndio nasema mdogo about ile kumshukuru Mungu tunafanya leo sio kushuhudia peke yake, bali tunakuja na sadaka hapa ya shukrani ya kuambia Mungu asante. Inaweka nguvu kwa miracles, inaweka nguvu kwa namna gani mato?
Biblia inasema kwa 8 chapter 1 inasema Yesu aliposhuka kutoka mlimani, makundi mengi ya watu yalimfuata.
Yes.
Basi akaja mtu mmoja mwenye ukoma akimsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa.
Yes.
Yesu akanyosha mkono wake akamgusa na kusema, takata, takasika.
Yes. Yes.
Mara huyo mtu akapona ukoma wake. Kisha Yesu akamwambia, sikiliza, usimwambie mtu yeyote, ila nenda ukajionyeshe kwa yeyote, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani, na ukatoe sadaka iliyoamriwa na Mose kuwathibitishia kwamba umepona.
Yes. Yes.
Amen.
Sema nataka takasika. Maana hiyo mtu akapona ukoma wake. Kisha Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu yoyote, bali enda ujionyeshe kwa kuhani na kutoa sadaka iliyoamrishwa na Musa, ikawe thibitisho. Amen. Sasa inaweka nguvu. Sasa hapo unaona ameshapona ukoma na anaambiwa usimwambie mtu, nenda. Enda paka direct paka kanisani. Huko kanisani usiambie memba. Nenda paka kwa kuhani. Ukifika kwa kuhani, kwa madhabahu yake, toa sadaka iliyoamrishwa, sadaka ya kuthibitisha ya kwamba hiyo ukoma imeisha. Hiyo hapo ndio tunasema thanksgiving. Haleluya. Hiyo inaitwa, tunaona kwamba tulio malipo, lakini iliandikwa sasa ili ukoma walikuwa wanafanya hivi ili mtu huyu achangamane na watu wengine. Hebu sitoa mwenzako mwambie ni wakati wa ili ninaweza mpatia Mungu kile ambacho Mungu amefanya, na hivyo tunafanya. Amen. Sadaka. Sema katika kitabu cha Luka, hawa watu walienda, nataka kuonyesha msichana wetu pale amesema alikuwa hivi, mwingine amesema alikuwa hivi. Ni wachache, si ati hawa peke yao ndio wamefanyiwa, hata wewe umefanyiwa. Amen. Hata wewe ulifanyiwa. Hata wewe ulifanyiwa. Si ati wenye wameshuhudia hapa ndio kila mtu hapa kuna kitu alifanyiwa. Amen. Lakini ni wachache ambao wako na opportunity ama wanapata opportunity ya kumwambia Mungu asante. Wengine hawana hiyo, wanaona ni kawaida. Kuna mtu kwa hii nyumba anasema mimi nitashukuru kwa nini? Nafasi, uko vizuri, uko afya, haujagonjeka. Hizo ndio shukrani tunampatia Mungu. Mzima, bwana yako yuko mzima, familia kwenu wako wazima wote, haujaitwa hata kuna mtu ati oh umeenda matanga. Yaani Mungu amesababisha uwe na baraka. Na hizo ndio tunakuja mbele za Mungu tukishukuru, tukimwambia Mungu asante. Wale watu ambao hawezi unaona kama hawezi.
Enda kwa Mungu kushukuru, ukoma inarudi. Tunafanya fupi sana na nataka niko vizuri. Inasema namna gani?
Ndiko inasema Luke 17:11.
Inasema aje?
Yesu akiwa safarini kwenda Yerusalemu alipitia katika mipaka ya Samaria na Galilaya. Alipokuwa anaingia katika kijiji kimoja, watu 10 wenye ukoma walikutana naye, wakasimama kwa mbali, wakapaza sauti wakisema, Yesu Mwalimu, tuonee huruma.
Yes. Sikia, twende polepole hapo in the gospel of God. Na alipokuwa huko mbali, watu wa ukoma waligundua hiyo njia Yesu anapitia. Wakaambiana wote 10, sisi najua.
Yesu Mwalimu, tuonee huruma.
Yes. Yes.
Alipowaona akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani.
Angalia, angalia, angalia. Pia na wao wanaambiwa waende wajionyeshe kwa na si kwa mmoja, manake wakiwa 10 labda kila mtu ako na kanisa anaenda.
Makuhani. Amen.
Halo?
Hello.
Wakiwa 10, Yesu anajua hawawezi kuwa tu wanaabudu mahali pamoja.
Yes.
Kila mtu anaweza kuwa anaenda Deliverance, oh, New Generation Hope Church, mwingine anaenda Fire the Gospel, mwingine anaenda Cheti, mwingine anaenda makanisa zote ziko mingi majina. Sasa anasema ni ama ni yangu, ni hii. Jamaa tu. Kuna power kwenda kwa kuhani. Anawaambia endeni mjionyeshe kwa kuhani. Sikiza hiyo maneno, sikiza vizuri sana. Because namaliza kuhubiri sasa hivi tu. Anawaambia nendeni mjionyeshe wakiwa 10.
Makuhani. Amen.
Hello?
Hello.
What happened?
Basi ikawa walipokuwa wanakwenda wakatakasika.
Sikia. Wakiwa njiani wameamini neno ambalo wameambiwa. Mungu akubariki sana. Ile neno ambayo wameambiwa Yesu, watu ambao wanaamini neno ndio wamepokea uponyaji.
Alipoona kwamba ameponywa, alirudi akimtukuza Mungu kwa sauti kubwa.
Haya. Twende pole pole, maana nataka usikie neno. Wakiwa tena. Mungu akubariki sana wewe ambao umekuja leo. Wakiwa 10 walipoambiwa waende kwa kuhani wajionyeshe, walianza kwenda wakiwa wako na ukoma. Walikuwa na ukoma. Walipochukua imani ya kwanza kwenda wakiwa njiani wanatembea, Bible inasema pale njiani vile walikuwa wanaendelea kutembea, ati wakapona, kwa wale 10 alirudi kwa Yesu. Hebu soma maliza.
16 inasema 16 inasema akatupa chini mbele ya miguu ya Yesu huku akimshukuru.
Aha. Yes.
Huyo alikuwa Msamaria.
Huyo alikuwa Msamaria.
Hapo Yesu akasema, je, si watu 10 walitakaswa?
Yes. Yes.
Wale 9 wako wapi?
Wale 9 wako wapi?
Hakupatikana mwingine aliyerudi kumtukuza Mungu ila mtu huyu mgeni.
Kuna watu hata wakitendewa nini. Nilisema siku nyingine, kuna mtu hata ukimpikia chakula, umpatie chakula mzuri, umpatie nini, umfanyie nini, baada atakuita wewe ni mbaya. Na tunajifundisha nini hapa? Ya kwamba huyu mwenye amerudi kuregesha shukrani ndio ile baraka zao ziliondolewa. Mimi naomba ambao uko hapa leo katika jina la Yesu, vile umeingia hapa na umekuja kushukuru Mungu, hizo baraka zako ziwekwe mizizi, hiyo ushuhuda wako uwekwe mizizi. Kama uko na kazi ikuwe na mizizi, kama ni ndoa ikuwe na mizizi, kama ni afya ikuwe na mizizi, hiyo magonjwa zuri tena uwe na mizizi.
Yes. Amen.
Naomba leo upokee ufunuo wa kushukuru kwa kila jambo unapata. Ushukuru kwa uzima, ushukuru kwa kuwa na ndoa, ushukuru kuwa na watoto. In the mighty name of Jesus. Wale 9 ambao hawakurudi, ujue hawakupona. Kama hawakurudi na shukrani, huyu ndiye ameambiwa sasa ametamkiwa uponyaji. Yaani kuna watu wakienda kuombewa waone miracle tu, ameenda. Wale wanasafiri wakienda nyumbani, tukishukuru leo habari hapa, utafika nyumbani ukiwa salama. Na kila kitu inaenda kuwa salama katika jina la Yesu Kristo. Tunastahili kumshukuru Mungu katika ushuhuda, Na katika sadaka zetu, ili miujiza ambayo tumefanyiwa ipate nguvu ya kuendelea kuwa.
Amen.
Kabisa kabisa. Hujasikia, hujasikia. Kuna watu na ndoa zao zitapona kabisa kabisa kabisa. Kuna watu konda za kazi zitakuja kabisa kabisa. Amen. Wacha nikwambie. Haleluya. Kwa uzima, watoto wameenda shule, wamesoma, wamerudi wakiwa wazima. Nilisema huyu kijana wangu amesoma, sijaitiwa shule. Ati huyu kijana ni mwisho sana unasoma. Bible inasema katika Danieli. Ama tusome Danieli, soma Wathesalonike wa kwanza chapter 5 number 16. Hiyo ndio mwisho tunasoma, alafu tutakuwa tunaomba, tunatolea Mungu shukrani zetu, alafu kwa wale ambao wako katika mpangilio wa chakula tukue.
Chapter 16.
Not chapter 16, verse
Furahini daima, salini kila wakati, na muwe na shukrani katika kila hali.
Yes. Hapo tu, na muwe na shukrani katika kila hali. Amen.
Amen.
Tarehe ya leo imefika, hujaoleka, mwambie Mungu asante kwa sababu sijaoleka. Amen. Wacha kunung'unika. Anaitwa baraka yangu iko, asante Bwana. Amen. Umeelewa? Hiyo ni sababu ya kushukuru Mungu, ya kwamba shukuru Mungu kwa kila jambo. Ulipoteza, shukuru. Ulipata, shukuru. Ulifanya nini? Tunashukuru. Tunashukuru wote anything that God amefanya katika maisha yetu.